Karibu sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info. Matumaini yangu wewe ni mzima wa afya popote pale ambapo unaendelea kusikiliza matangazo yetu ya mchana wa leo ya tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2025. Hii ni Kivu News Info, tunakutangazia matangazo yetu kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi langu jina ni Ite Eloge Lulonga, na katika taarifa zetu za mchana leo utapata kujua mambo mengi ambayo yanaendelea kupitika ndani ya Kongo, hususani Kongo Mashariki. Nia na mazumuni yetu ni kuhakikisha tunakuletea habari sahihi na zenye ukweli za kuaminika tena na muda muafaka. Na basi kama ndo mara kwanza unatizama unasikiliza habari zetu kupitia mtandao huu, basi tunakuomba kufanya kitu kimoja, wewe mpenzi msikilizaji na mtazamaji, kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na basi kama tayari umeshafanya hivyo, acha niendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Basi nakuomba kuwa na sisi mwanzo hadi mwisho. Hii ni Kivu News Info, kisima cha habari na burudani. Basi na ukaribisha kufuata matangazo yetu ya leo ya jioni ya leo ya tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2025. Nimekwambia langu jina ni Ite Eloge Lulonga. Kivu News Info, karibu ni kupashe.
Rwanda yarasimisha kujiondoa ECCAS, yakilaumu DRC kwa udhibiti mbaya. Kigali, Rwanda. Serikali ya Rwanda imerasimisha kujiondoa kwake kutoka Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika ya Kati, ECCAS, ikitoa shutuma nzito dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, DRC, kwa kudhibiti shirika hilo la kikanda kwa madhara yake. Tangazo hilo lilitolewa Jumatatu kufuatia kikao cha baraza la mawaziri kilichoongozwa na Waziri Mkuu Edouard Ngirente. Katika taarifa iliyotolewa, Rwanda ilibainisha kuwa haikubaliki kwa nchi wanachama ikiwemo DRC kuendesha ECCAS dhidi ya nchi nyingine wanachama. Taarifa hiyo iliendelea kusema kuwa DRC kama rais anayemaliza muda wake ilikiuka kanuni za shirika hilo kupanga njama isivyo haki dhidi ya Rwanda. Kigali pia inasema kuwa udanganyifu huu unaendelea chini ya urais wa sasa wa shirika. Miongoni mwa shutuma nzito zilizotolewa, Rwanda inaishutumu Kinshasa kwa kuunga mkono wanamgambo wa mauaji ya halaiki wa FDLR na kukiuka maazimio kadhaa ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ikiwemo azimio nambari 2773. Rwanda inachukulia hatua hizi kama kukiuka kanuni za uhalali na ushirikiano wa pande nyingi. Aidha, Rwanda inashutumu ufyatuaji risasi wa kuvuka mpaka na uvamizi katika eneo lake unaofanywa na vikosi vya Kongo na FDLR. Pia imetaja matishio ya umma kutoka kwa Rais Felix Tshisekedi ambayo inasema yatajumuisha ukiukaji wa mkataba wa ECCAS. Serikali ya Rwanda inaitaka DRC kuzingatia udhaifu wake wa ndani badala ya kulaumu vyama vya nje katika majukwaa ya kimataifa. Licha ya uamuzi huu, Kigali imesisitiza kuwa inasalia kujitolea katika mipango ya amani inayoongozwa na Umoja wa Afrika, Marekani na Qatar. Taarifa ya baraza la mawaziri ilihitimisha kwa kusisitiza uamuzi wa Rwanda kujiondoa katika Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika ya Kati. Kinshasa imeshutumu vikali tabia zinazodhoofisha utulivu wa kikanda kufuatia uamuzi wa Rwanda kujiondoa kutoka Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika ya Kati, ECCAS. Uamuzi wa Rwanda wa kujiondoa kutoka ECCAS unatokana na madai yake kwamba DRC kwa msaada wa baadhi ya nchi wanachama imekuwa ikitumia vibaya shirika hilo kwa ajenda yake ya kisiasa na kudharau haki za Rwanda ndani ya jumuiya hiyo. Rwanda imedai kuwa ilinyimwa haki yake ya kuchukua uwenyekiti wa kupokezana wa ECCAS na kwamba shirika hilo limeshindwa kutekeleza sheria zake. Kwa upande mwingine, Kinshasa imekaribisha msimamo wa ECCAS ikisema kuwa nchi wanachama zimetambua tu uchokozi dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda na kuiamuru nchi hiyo mchokozi kuondoa wanajeshi wake kutoka ardhi ya Kongo. DRC pia imetoa wito kwa mashirika mengine ya kikanda kuchukua msimamo mkali dhidi ya Rwanda. Kujiondoa kwa Rwanda kunazidisha mvutano wa kidiplomasia katika eneo hilo, hasa kutokana na kuendelea kwa ghasia zinazohusisha waasi wa M23 mashariki mwa DRC. DRC inashutumu Rwanda kwa kuunga mkono M23, shutuma ambazo Rwanda inakanusha ikisema kuwa wanajeshi wake wamewekwa mpakani ili kuzuia mzozo huo usienee nchini mwake. Wachambuzi wanasema kuwa hatua hii ya Rwanda inaweza kudhoofisha nafasi yake ya kidiplomasia ya kikanda na kuizika zaidi Huku shinikizo likiongezeka la kumaliza mzozo wa M23. Pia inaangazia mgawanyiko unaokua kati ya mashirika ya kimataifa ya Afrika linapokuja suala la kusimamia migogoro na diplomasia. Serikali ya Jamhuri ya Kongo imetangaza kukomesha mkataba wa muda wa matumizi ya ardhi, Emphyteutic Lease, uliokuwa unahusisha uhamisho wa ardhi kwa kampuni za Rwanda. Tangazo hili lilitolewa na msemaji wa serikali, Thierry Lzin Moungalla, Alhamisi, Juni 6. Sababu za kukomesha mkataba: kutofuata vifungu vya mkataba. Mstari wa uamuzi huu unathibitishwa na kutoripotiwa kuanza kwa kazi mnamo Disemba 2024 kama ilivyokuwa imekubaliwa katika mkataba. Makubaliano ya muda. Mstari wa waziri mkuu alisisitiza kuwa idhini hizi zilikuwa za muda na zilizotegemea vitendo fulani kutoka kwa kampuni zinazohusika. Kushindwa kwa makubaliano. Mstari wa Disemba 8 ilishindwa kufikiwa na waziri wa ardhi Mabiala alijulisha washirika kuhusu kufutwa kwa mkataba. Maelezo ya mkataba wa awali. Mkataba huu ulifuatia mfululizo wa mikataba iliyohitimishwa kati ya Brazzaville na Kigali mwaka 2022. Mikataba hiyo ilisababisha uhamishaji wa ardhi ya kilimo nchini Rwanda kwa muda wa miaka 20. Waziri wa Ushirikiano wa Kimataifa Denis Christel Sassou Nguesso alieleza kuwa serikali ilikuwa ikitoa ardhi kwa makampuni kupitia utaratibu wa emphyteutic lease, akifafanua kuwa hawakutoa ardhi kwa Wanyarwanda moja kwa moja, bali kwa kampuni iliyo chini ya sheria ya Kongo ambayo wanahisa wake walikuwa Rwanda. Athari na maoni. Kinshasa na Kigali. Jambo hili lilifuatiliwa kwa karibu na Kinshasa ambayo ilivunja uhusiano wa kidiplomasia na Kigali kutokana na madai ya Rwanda kuunga mkono waasi wa AFC-M 23 mashariki mwa DRC. Kilimo na uhuru wa kitaifa. Takriban 5% tu ya hekta milioni 12 za ardhi ya kilimo katika Jamhuri ya Kongo hutumiwa kwa kilimo cha kujikimu. Baadhi ya upinzani wa Kongo walishutumu mikataba hii kama ukiukaji wa uhuru wa kitaifa, huku wakulima wakionyesha kusikitishwa na uhamisho huu wa ardhi. Ziara ya Waziri Mkuu. Waziri Mkuu Anatole Collinet Makosso alitembelea idara ya Bouenza mnamo Juni 5 na 6, 2024, akikataa uuzaji wa ardhi kwa Wanyarwanda, akisisitiza kuwa hakuna mamlaka ya ndani iliyopokea rasmi ujumbe wa Rwanda kutambua ardhi. Serikali ya Kongo imetangaza kuwa dili hili sasa ni jambo la zamani na jalada linaloitwa la ardhi la Rwanda limefungwa. Hali ya usalama bado ni tete Jumanne hii, Juni 10, katika maeneo ya Rutshuru na Walikale mkoani Kivu Kaskazini. Mapigano makali yaliripotiwa kati ya wazalendo na waasi wa M23, yakisababisha vifo, majeruhi na uharibifu wa mali. Athari za mapigano: vifo na majeruhi. Mstari wa msichana wa takribani miaka 10 aliuawa huko Nyamilima. Kwa ujumla, kati ya Mei 18 na Juni 10, angalau watu 75 waliuawa na wengine 42 kujeruhiwa Bloa. Uharibifu wa nyumba. Mstari wa huko Mulema, nyumba kadhaa zilichomwa moto. Huko Nyamilima, takriban nyumba 10 zilipigwa na milipuko ya bomu. Kati ya Mei 18 na Juni 10, zaidi ya nyumba 600 zimechomwa moto. Ahaya, kukimbia makazi. Mstari wa wakazi wengi walikimbilia Mugogo na hivyo kuongeza idadi ya watu waliokimbia makazi yao mkoani humo. Kukamatwa kwa raia. Mstari wa raia kadhaa walikamatwa na waasi wa M23 AFC baada ya wazalendo kujiondoa. Vijiji vilivyoathirika. Mstari wa mapigano yaliathiri zaidi ya vijiji 26 hasa vya vikundi vya Bukombo, Tongo na Bambo. Maeneo yaliyoathirika: Nyamilima, Rutshuru. Mstari wa kijiji hiki kilikuwa eneo la mapigano makali yaliyoanza saa 7 asubuhi na kudumu hadi saa 6 mchana. Mugogo, ufalme wa Bwito. Mapigano pia yalienea hapa na kuongeza idadi ya wakimbizi. Mulema, Kisimba, Walikale. Mstari wa nyumba kadhaa za raia zilichomwa moto katika eneo hili na kuwaweka watu katika hali ya hatari kubwa. Ingawa hali ya utulivu inaonekana kutanda Jumanne hii katika vijiji vilivyoathirika, hali ya usalama bado inatia wasiwasi mkubwa. Kongamano la 12 la magavana limeanza rasmi huko Kolwezi, mji mkuu wa jimbo la Lualaba, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kongamano hili lililozinduliwa na Rais Felix Tshisekedi linaangazia afya kama kichocheo cha uwiano wa kijamii na maendeleo endelevu ya majimbo Adrai. Afya vijijini na changamoto zake. Mashirika ya kiraia huko Lualaba yana matumaini kuwa mapendekezo yatakayotokana na kongamano hili yataboresha maisha ya jamii za vijijini, hasa zile zinazokabiliwa na ugumu wa kupata huduma bora za afya. Chadrak Mukadi, rais wa mfumo wa mashauriano wa mashirika ya kiraia ya Lualaba, Ameelezea masikitiko yake kuhusu vikwazo vingi vya afya vinavyoikabili jimbo hilo. Licha ya utajiri wa mkoa wetu, jamii zetu za vijijini zinaishi katika mazingira hatarishi ya usafi. Tuna magonjwa yaliyoenea katika maeneo ya mbali ya mkoa, na tunatumai kuwa kongamano hili litaleta mapendekezo na mpango madhubuti utakaowezesha serikali ya mkoa kupanua utekelezaji wa sera hii ya afya hadi maeneo ya mbali zaidi ili kunufaisha jamii zetu za vijijini. Amesisitiza kuwa chanjo ya afya kwa wote itaboresha hali ya afya kwa kuimarisha miundo ya matibabu iliyopo, ikiwemo vituo vya afya na hospitali za kumbukumbu huko Lualaba. Kuwasili kwa Waziri Mkuu na umuhimu wa katiba. Waziri Mkuu Judith Suminwa amewasili Kolwezi leo kushiriki katika kongamano hili la magavana. Katika uwanja wa ndege wa Kolwezi, amesisitiza umuhimu wa kuheshimu katiba katika kuandaa mkutano huu. Rais wa Jamhuri ameamua kuandaa kongamano la magavana hapa Kolwezi, Lualaba. Huu ni wakati muhimu na wa kipekee, hasa kwa kuwa wakati huu tunaheshimu katiba. Kwa kawaida, kongamano hili linatakiwa kufanyika mara mbili kwa mwaka, na mwaka huu hatimaye tumeweza kuandaa la kwanza mwezi Juni. Hii ina maana kwamba labda tutakuwa na la pili kabla ya mwisho wa Novemba mwaka huu au hatua ya mbele ilikuwa tayari kwa kuzingatia katiba, amesema Suminwa. Ameongeza kuwa majadiliano kati ya magavana ni muhimu kwa ajili ya sera iliyowianishwa inayolenga uwiano na maendeleo ya majimbo. Zaidi ya ukweli kwamba mkutano huu unaturuhusu sisi pamoja na mkuu wa nchi kujadili matatizo ya maendeleo ya majimbo yote, mada ya mkutano huu ambayo inaangazia chanjo ya afya kwa wote kama kipengele cha mshikamano na maendeleo endelevu ya majimbo ni muhimu. Inazingatia masuala ya kijamii na inaonyesha dhamira ya mkuu wa nchi ya kufanya kazi kwa ustawi wa idadi ya watu kwa kuhakikisha upatikanaji wa huduma za matibabu, huduma ya bure ya uzazi na upanuzi wa chanjo ya afya. Mradi wa chanjo ya afya kwa wote tayari umeanza, hasa kwa huduma ya uzazi bila malipo katika baadhi ya majimbo. Waziri Mkuu Judith Suminwa amesisitiza kwamba mchakato huu lazima uenee nchi nzima. Nia ni kusukuma mpango huu kadri inavyowezekana ili kuhakikisha kwamba hatimaye watu wote wa Kongo katika majimbo yote wanaweza kupata huduma za afya. Leo hii, ikiwa utafaidika na chanjo hii ya afya kwa wote, ina maana kwamba hutahitaji tena kuwa na wasiwasi kuhusu gharama zako za matibabu na hivyo utaweza kuokoa mapato yako kwa mahitaji mengine, hivyo kuchangia maendeleo ya nchi yetu, amemalizia Suminwa. CSAC lilitoa amri kali kwa vyombo vya habari nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. CSAC ilipiga marufuku utangazaji au uchapishaji wa habari zinazohusu shughuli za wavamizi, ikimaanisha jeshi la Rwanda na washirika wao wa AFC by M23. Katika kikao cha kawaida cha mashauriano, wajumbe wa CSAC walisisitiza umuhimu wa weledi katika utendaji wa uandishi wa habari. Walitoa wito kwa vyombo vyote vya habari nchini kujiepusha na kutangaza au kuchapisha makala zinazoweza kukatisha tamaa FARDC au vikosi vya jeshi la DRC ambavyo vinajishughulisha na ulinzi wa nchi, kuacha kutangaza, kuchapisha au kusambaza shughuli za wavamizi na wasaidizi wao, kutangaza tu habari zilizothibitishwa na vyanzo rasmi vya mzozo katika eneo la mashariki ya DRC. Oscar Kabamba, mwandishi wa CSAC, alieleza kuwa lengo ni kuhakikisha usalama wa nchi na kuunga mkono juhudi za FARDC. Marufuku kwa wanasiasa na mdhibiti wa habari za Joseph Kabila. Zaidi ya marufuku hiyo, kikao cha CSAC pia kilipendekeza kwamba wahusika wa masuala ya kijamii na kisiasa wajiepushe na matamshi, mitazamo au tabia yoyote inayoweza kudhoofisha usalama wa nchi. Hii inafuatia marufuku nyingine iliyotolewa mapema mnamo Juni 3, ambapo rais wa CSAC Christian Bosembe alipiga marufuku vyombo vya habari kutangaza au kuchapisha habari zozote kuhusu shughuli za aliyekuwa rais wa jamhuri Joseph Kabila ambaye kwa sasa yuko Goma, Kivu Kaskazini. Kwa kifupi, CSAC inachukua hatua madhubuti kudhibiti mtiririko wa habari nchini DRC, hasa zinazohusiana na usalama wa taifa na mizozo inayoendelea mashariki mwa nchi.
Asante sana kwako wewe mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info ambao ulikuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa taarifa zetu za jioni ya leo ya tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 2025. Na basi kama ndio ulikuwa mara kwanza unatutizama, unatusikiliza, na kuomba kufanya kitu kimoja tu, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na basi kama tayari umeshafanya hivyo, acha niseme asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Basi acha nikutakie jioni njema na tukutanane kwenye taarifa zetu zingine za baadaye.